Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kielele. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi. Umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi. Siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene.
Mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende. Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey. Yeah. Yeah. Mimi nimekuja kuuza Wamuthende na nikubembeleza wananchi. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene mene tekelu.
Kama tunataka kujua ni mwanaume, si utafute sauti ya kututisha. Hasa wewe unasimama, mimi mtajua mimi ni fire si fire. Si utafute hata sauti ya kututisha. Sisi watu ya kutishana nao.
Right guys, manzi, kama kuna kuwaga na campaign tamu ni za Kenya. Yani inakuwaga tu ni matusi, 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 matusi. So of course, yani hizo ndio naona tu kama hakunanga kitu ya maana ati oh, kitu yenye wanaenda kufanyia wananchi. Naona tu it's all about matusi, matusi and all that. So of course kuna campaign zinaendelea huku ule Mbeere North ya UDA na mwingine ni wa Gachagua. Of course UDA unajua ni government. So wako na candidate wao na pia Gachagua wako na candidate wao. Na guys, wewe mimi nakwambia kama kuna mtu mwenye ameona shida kwa hii country, ni Kindiki. Kindiki ameona shida. Inakuwa tu all about his voice, soprano. Mimi nakwambia yani uko like hata Gachagua, ukiangalia hizo campaign hakuna kitu important yenye watu wanasema tutafanyia wananchi. It's all about oh, sijui Goliathi. So Goliathi naye ni Gachagua. Naye Gachagua naye ako wewe soprano. Yani that is the only thing that wanabishania huko manzi. Yani hakuna kitu ya maana. Ndio maana mimi nasemaga politics ya Kenya, it's always about comedy. Ni comedy tu. Na kwa Kenya of course hizo ndio vitu zenye wanapenda. As always, this is what they love. This is what they love listening. Wacheke, wacheke, wapatie 50 shillings waende home. That is, alafu next wana elect bad leaders. So let us listen to some of the campaign trail yenye imekuwa ikiendelea ups and down kule Mbeere North.
Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa kandidati yako atafanya nini? Hii madhende yako unasema tuchague, amewahi kuwa chifu mahali fulani? Amewahi kuenda mahali fulani? Hata amewahi ambiwa kanisa yao hesabu sadaka? Na unataka tumpatie kura tutoe wapi? Hapa iko kura ile mtu anaitwa Mathende kweli? Inaweza kupatikana hapa? Na wewe Kindiki wewe. Sasa wewe, huyu Karish amechaguliwa na watu. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe. Wewe amechaguliwa na nani? Aende asiende? Wewe kwa mkutano wa viongozi, wewe unafaa kuongea baada ya Karish. Karish amepigwa kura. JB amepigwa kura. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani?
Mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende. Wamuthende si Wamuthende. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Yeah, guys, this is how we end up getting bad leaders. Kwa sababu what is, hakuna kitu important wanatuambia. It's all about Kindiki's voice. Mimi sijui voice ya Kindiki na ilifanyianga nini watu. Na sijui venye ni soft, but okay, mimi I'm not supporting any person. I'm not supporting Gachagua and Kindiki. I'm not supporting any of them. Kwa sababu mimi hata sijaona kitu important yenye wanatuletea ati this one will bring this, this one will bring this. It's all about attacking each other, which is not important for us at this particular time. We need to see, that's why unajua even though tunaending up with bad leaders, because there's nothing important they are telling us. Hakuna kitu important wanatuambia apart from the voices and all that. Na mimi nakwambia Kindiki naye anaona shida. Hiyo sauti yake Hiyo sauti yake the opposition inatumia vizuri. Eh? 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 Unajua Gachagua mpaka wale wa Biningi alinyang'anywa kiti na hiyo sauti. Eh? But so it is what it is, man. It is what it is. Eh? But guys, let me just tell you guys, what we need to do is take votes. Tutoe malilezo wenye wanatupima bana. Badala tuletee kitu ya maana watuambie we are bringing this and this. They are just attacking each other, which is not important to us as a country, as a nation. Eh? We are paying them with our own taxes. They should tell us what they are needing. See this nonsense of just abusing each other, which is not of help.
Chagua Muthende, mtachagua Muthende.
Tuambie Kindiki, tuambie huyu Soprano kitu. Tumwambie kitu. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Kwanza, kitu ya kwanza, wewe ni nominated deputy president. Ule mtu tunajua kama deputy president ya watu ni mtu anaitwa Riggy G hapa. Ukweli ama uongo? Kamomo, ukweli ama uongo? Wakati tutahitaji nominated deputy president na nominated members of parliament akina Karen Nyamu, tutakuita wewe, wewe, wewe Kindiki wewe. Lakini saa hizi yotigana na atuwe kateguo. Atuache ama asituache? Aachane na sisi. Wewe Kindiki unakuja huku unatusi Riggy G. Wewe Riggy G si rika lako bwana. Riggy G ni rika ya Kindiki kweli? Mwambie akwende. Akwende. Unatusi aje mtu alichaguliwa na watu ya Mount Kenya? Na wewe mwenyewe ni mtu umenominatiwa na Kasongo. Uko under Farouk Kibet. Wewe unafanya kazi under Farouk Kibet. Alafu unakuja huku mbele kutupea lectures ati kwa sababu umetumwa na pesa. Hiyo pesa ndizo korea pesa ishio bai. Si tutakula hiyo pesa? Muonyeshe tutakula hiyo pesa, tutakula, tutakula, tutakula. Hiyo pesa tukule. Lakini 27th tumufanye ile aibu ile inafaa ili tupate heshima ya Mumbere na tupate heshima ya Mlima Kenya. Si ni sawa sawa? Wangapi tumepromise hiyo maneno bana? Na nienda tukatara kura cia Karish. Avanegua kwena polling station cigana ũna.
Soprano alikuwa hapa, pesa ikaisha Friday, akarudi na ndege, amekuja tena na jana ndege imejaa. Hata sasa wewe Soprano na Ruku tunakuomba, kanisa hana pesa. Hii mikutano tunaenda sisi hatuna pesa ya kupeana. Tukitoka ishara mkuje mlipe watu wetu. Kati guo, si ndio? Tukimaliza Kanyuambora mtufuate sisi tumpatie hao maneno, nyinyi mlete vile vile mfanye the same Chicago. Sisi hatujaiba pesa ya serikali.
So of course the election is being held this week. I think it's Wednesday ama Thursday. So you are still waiting to nani atashinda. But of course that we don't have any other option. One of them must win. Na hatuna option. Tungekuwa na option nyingine. Alafu manze ma-Gen Zs, sisi ndio tumesoma na I think millennials pia tuko sawa. Tuko sawa kiakili. Like we can choose good leaders manze. We can choose good leaders. All you need is take votes bana. Tusiseme tu ma-Gen Z wapigeni kura. Hiyo siku inaoga tu siku ya holiday, inaoga siku ya holiday watu waende wapige kura. It's a free day the whole country. So mimi guys manze tuchukue kura bana. That is the only weapon we have. We have to take these votes and vote good leaders bana. Kwa sababu obvious kuna good leaders kwa every time. Kuna wana good leaders, but we end up voting bad leaders because of tunaacha ma parents wetu ndio wa vote. Kwa sababu this is the kind of politics yenye maparo wetu wamekuwa wakipenda. This is the kind of politics yenye maparo wamekuwa wakipenda. Oh, wanataka watu watusiane na wabamba and all that. But we can change this nation guys manzi. All you need is a vote, a voting card. That's what we need manzi as a country and as Gen Z manzi. Let us just pull our socks and do what is right. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share, don't forget to support me. That is my till number. See you in the next video. Goodbye.